Wananiita Savel Charles, jina kubwa, sauti yenye baraka. Bwana, kwa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba klabu ya Young Africans, timu ya wananchi, timu pendwa ambayo ilikuwa inafanya vizuri hapo mwanzo, wameweza kuachana na kocha wao ambaye alikuwa anafanya timu iende vizuri zaidi. Na maanisha kwamba kocha wao Gamondi pamoja na kocha msaidizi wake. Sasa hii imetushtusha au imewashtua mashabiki wa Yanga kwa sababu hawakutegemea swala kama hili kama lingeweza kutokea, ili kuwa kwamba tumeona kwamba Gamondi ni kocha ambaye alikuwa ni mzuri sana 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 sana. Sasa tumeona kwamba clip ya Gamondi akiwa anawaaga mashabiki, akiwa anawaaga pia watu wake ambao walikuwa nao toka mwanzo mpaka mwisho. Pia imethibitishwa hiyo kwamba kocha Gamondi ameweza kuiaga timu hiyo na kuweza kuvunja mkataba na Yanga kwa sababu kutokana na matokeo ambayo yametokea ndani ya siku hizi mbili, kwamba imeonekana kwamba Yanga hawana matokeo mazuri zaidi. Mechi mbili mfululizo inaonekana kwamba wakifungwa, lakini vile vile imeonekana wachezaji hawaperform vizuri wakiwa mchezoni. Sasa hii ina maana gani kwamba kwa nini kocha Gamondi ameweza kuondoka katika klabu ya Yanga? Kwa nini ameweza kuvunja mkataba? Je, ni kwa sababu yeye mwenyewe ameamua au ni kwamba uongozi wa Young Africans ambao ukiongozwa na Rais Hersi ameweza kuvunja mkataba? Sasa hatujajua kwa pande zote mbili nani ambaye ameweza kuvunja mkataba, lakini kwa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde, wapenzi wa mpira, wapenzi wa Young Africans, wapenzi au wananchi, ni kwamba Gamondi kocha mkuu pamoja na kocha msaidizi wameweza kuvunja mkataba na Yanga. Sasa wewe kama mpenzi wa Young Africans, comment yako ni nini hasa, au unapenda kusema nini kuhusiana na uamuzi huu ambao umetokea kuhusiana na kocha huyu Gamondi pamoja na msaidizi wake? Na unadhani kwamba ni nini hasa kinachostahili kwa Yanga kuendelea kwa sasa hivi, kwa sababu tumeona kabisa kwamba Yanga ilikuwa inafanya vizuri na pia inajiandaa kwa mashindano ya kimataifa zaidi ya juu na juu. Sasa tuone komenti zako kwamba ungependezwa na nini kuhusiana na uamuzi huu. Je, ungependa Gamondi endelee kubaki Young Africans au unatamani kwamba kocha gani aje ili kuweza kuinusuru timu ya Young Africans? Dondosha komenti yako hapo chini ili tujue na tujue tunafanyaje. Ndugu mpenzi mtazamaji, ndugu mpenzi msikilizaji, hii ni Savey TV, endelea kuwa hapo na angalia hii clip ambayo imesambaa, Gamondi akiwa anawaaga mashabiki wa Young Africans.